Lissu usininunie, Samia kumpenda sijaanza mie. Hili ni moja ya bango ambalo limewekwa kupitia ukurasa wa CCM Tanzania official kabisa kupitia peji yao ya Instagram, na hii ni mara baada ya katibu wa halmashauri kuu NEC itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, hapa anamzungumzia CPA Amos Makalla, alipokuwa akizungumza na Watanzania. Of course ilikuwa ni siku ya jana Aprili 29, 2025, ambapo alikuwa akizungumza na wananchi wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mwananyama kwa Kopa wilayani Kinondoni, Dar es Salaam, si ndio? Ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku tatu katika mkoa huo. Sasa hii hapa ni cover page, unaweza ukasema hivyo. Ni picha ambayo imewekwa juu kabisa katika picha ambazo zimewekwa hapa, ambapo katibu mwenezi anaonekana akihutubia hapo, lakini kuna bango ambalo linasomeka Lissu usininunie, Samia kumpenda sikuanza mie. Lakini pia headline hapa imeandikwa Makalla, tuwakatae viongozi wenye lengo la kuvuruga amani, na story imeandika awataka Watanzania wasimame na Dr. Samia Suluhu. Hii ni kutokea Dar es Salaam ambapo story imeandikwa katibu wa halmashauri kuu NEC itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amewataka Watanzania kuwakataa viongozi wavunja amani. Pia Makalla amesema inapaswa kuheshimu mihimili yote mitatu ambayo ni serikali, bunge na mahakama, na kuachana na watu wanaofanya uvunjifu wa sheria, kwani hakuna ambaye aliye juu ya sheria. Makalla ambaye pia ni mlezi wa CCM katika mkoa wa Dar es Salaam ameeleza hayo Aprili 29, 2025 wakati akizungumza na wananchi katika uwanja wa Mwananyama kwa Kopa wilayani Kinondoni, Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake ya siku tatu katika mkoa huo. Makalla amesema uvunjaji wa sheria Tanzania sio mahali pake, na badala yake watu wanapaswa kuheshimu mihimili yote mitatu tajwa, kwani hakuna Mtanzania yoyote yule aliye juu ya sheria. Namnukuu, chokochoko, uvunjaji wa sheria si mahala pake. Tunapaswa kuheshimu mihimili yote ya serikali, mahakama, bunge na serikali. Hakuna Mtanzania aliye juu ya sheria. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuendelee kulinda amani, amesema Makalla. Makalla amesisitiza katika kuheshimu mihimili hiyo, mahakama iachwe ili iweze kufanya maamuzi kwa uhuru na haki, kwani mahakama ni chombo huru. Aidha, Makalla amesema kuwa chama kimoja hakiwezi kuvunja katiba na sheria wala kuwanyima Watanzania wengine haki yao ya kushiriki uchaguzi kama katiba inavyoelekeza. Hivyo, si ndio? Kwa hiyo hii ni story ambayo imeandikwa kupitia CCM Tanzania. Okay, huyu anasema sasa Lissu analionaje bango na yupo jela? Okay, akaweka emoji ya kucheka. Huyu anasema moja ya kosa CCM ilifanya ni kumpa huyu jamaa uenezi. Haelezi sera. Okay, huyu anasema alianza nani sasa kama sio babu? Huyo ni mama yetu wote. Okay, wanasema Lissu amekuwa major star. Imagine yupo prison mtaani kuna bango lake. Okay, wanasema da hii nchi. Okay, huyu anasema hapa tunapigana na mtu aliyemfunga mikono. Hapa tunapigana na mtu tuliyemfunga mikono na macho, alafu tunajisifia kwamba tunamchakaza. Okay, huyu anasema TZ, kama unapenda kujifunza dua na sura katika Qurani njoo kwenye. Okay. Huyu anasema kiukweli tunahitaji mwenezi mwingine. Huyu hatoshi hata haeleweki anachofanya. Okay, huyu anasema bila polisi tungeshawasahau nyie. Okay, anasema sasa huo amini sasa hayo mabango ya kukashifu Lissu wakati ninyi wenyewe hamtaki siasa za ushindani. Huyu anasema azibaye masikio yake asikie kilio cha masikini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Hiyo ni kutokea kwenye Mithali 21 mstari wa 13. Huyu jamaa ameinukuu Biblia takatifu hapa. Huyu anasema CCM hata hoja sasa hivi hamna.
Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema mtu yupo gerezani, mmemfunga kwa sababu mmeshindwa kujibu hoja zake. Sasa hivi mnamwandikia bango, atasoma vipi? Hii CCM okay, sawa. Huyu anasema ha, kumbe tunaruhusiwa kuposti mambo haya. Sasa kesho natengeneza vibao 100 na bandika kila kona Tanzania. Wazee mje kufollow muone kazi inaanza kesho, na nataka nikamatwe. Mtaniambia huyo mwenye kibao hapo alikamatwa au vipi? Kwa hiyo ndo hivyo, hicho ndio kitu ambacho kimewekwa kwenye page ya CCM ya Instagram. Lakini kuna hili bango ambalo limeandikwa Lissu usininunie, Samia kumpenda sikuanza mie. Na Makalla amezungumza hivyo kwamba tuwakatae viongozi wenye lengo la kuvuruga amani. Hii ni VOT Media, mtazamo wako ni nini? Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.